Sekta hii ya uhifadhi nchini imeingia katika mfumo wa jeshi usu, na hivyo mafunzo walioyapata yamelenga kuwajengea wafanyakazi utayari, nidhamu na ujasiri katika utendaji wa majukumu yao ya kila siku. Kozi hii imechukua muda wa miezi 3 na wiki 2, ambapo kati ya wahitimu 112, wanaume wakiwa 94 na wanawake 18 wametimiza mafunzo yao siku ya leo. Kimsingi, mafunzo haya ni mwendelezo wa uzinduzi wa mfumo wa jeshi usu wa uhifadhi wa wanyamapori na misitu nchini ambao ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2018. Aidha, mafunzo haya yanalenga kutekeleza sheria namba 5 ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009 ambayo inaelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kubadili mfumo wa uendeshaji kutoka ule wa kiraia kwenda kwenye ule wa kijeshi. Kimsingi, hatua hii ilitokana na uwepo wa changamoto mbalimbali za kiuhifadhi zilizojitokeza miaka ya hivi karibuni kama vile ujangili ambao uliwalenga wanyama kama tembo na faru, uvamizi wa mifugo kwenye maeneo ya hifadhi, uvamizi wa mipaka ya hifadhi, uchomaji moto wa misitu pamoja na ununuzi haramu wa mazao ya misitu, na zaidi ni kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa watumishi, nikiamua kutaja mambo machache tu. Na hivyo ndugu zangu, serikali sasa imejizatiti kuboresha uhifadhi nchini, ndio maana iliamua sasa kuanzisha jeshi usu kwa maksudi kabisa, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori na misitu yanalindwa kwa nguvu zote, na pia ujangili unatokomezwa kabisa hapa nchini. Lingine ambalo ninapenda litiliwe mkazo, tunazungumzia kuhusu jeshi usu kwa zaidi ya miaka 10 sasa, toka mwaka 2009 ilipoelekezwa na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, lakini halijawahi kuanza. Safari hii taasisi zimeanza kukimbia sana. Wa kwanza kukimbia wakiwa ni TANAPA. TANAPA wako hatua mbili mbele, wizara iko nyuma. Sasa Ngorongoro wameamka, TFS wameamka, TAWA wameamka, kila mmoja anaongeza bidii katika kutrain watu wake kwenye eneo la jeshi usu. Lakini pia tulikubaliana ndani ya serikali na Mheshimiwa Rais akaridhia kwamba mchakato huu usogee mbele, lakini hatujakamilisha sheria, na hii ni mapungufu yetu sisi wizara. Na mimi mara kadhaa nimekuwa nikielekeza kwamba sheria hii ikamilike, lakini haikamiliki. Sasa naibu katibu mkuu uko hapa, nenda kamwambie na mwenzako katibu mkuu kwamba ninatoa siku 14 bila kuzidi saa wala nukta hata moja, mchakato huo ukamilike. Bunge lijalo niwasilishe bungeni sheria ya kuunda jeshi usu. Ni katika maagizo niliyopewa na Mheshimiwa Rais, na sikusudii kujiona nikitumbuliwa kwa sababu ya kuchelewa kutimiza wajibu wangu. Sasa leo nasema hadharani, maana kama ni madokezo nimeandika madokezo mara kadhaa, lakini mnavuta miguu. Sasa mwisho, baada ya siku 14 nitakuwa ofisini Dodoma, mniletee sheria iliyokamilika na mchakato uwe umetimia walau ndani ya serikali.
Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro inaendelea na utekelezaji wa kuhakikisha kuwa watumishi wake wote wanapata mafunzo ya jeshi usu ifikapo mwisho wa mwezi Juni mwaka 2020. NCAA itahakikisha kituo hiki kinaboreshwa zaidi kimiundombinu ili kiweze kuendelea kutumika na kutoa mafunzo kwa watumishi kutoka taasisi zote zilizopo chini ya wizara yako.
Nilikuja hapa na mwenyekiti wa bodi ya Ngorongoro na kamishna wa uhifadhi. Niliona eneo hili, nikapata maelezo, nikatoa ushauri. Ni eneo dogo dogo sana, lakini tukaona bora litumike kama kituo kimojawapo cha mafunzo ili tuondoshe hii backlog ya watumishi walioko katika haya mashirika ambao tunaogeuza kutoka katika mfumo wa kiraia kwa mfumo wa kijeshi. Kwa nashukuru sana nilipata nafasi hiyo na niwapongeze kwamba yale yote tuliyozungumza nimeona yalizingatiwa. Mafunzo haya ya kuwabadilisha kutoka mfumo wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi ni kuwapa ufanisi wa utendaji katika majukumu yenu. Yanawajengea uweledi, ujasiri, uaminifu, nidhamu na uzalendo. Sasa tumesikia vile vile kwenye kiapo. Wakati mwingine ukiapa unadhani unatamka maneno tu ili umalize muda, lakini naomba mkayatafakari yale mliyoapa, muyaishi. Hiyo ndiyo kazi kubwa. Mkitafakari sana yale mliyosema, mtaona jukumu mlilonalo ni zito na mnategemewa sana.